Hawezi kusema uongo.
Haleluya.
Mungu hawezi kusema uongo. Sijui unamchukuliaje Mungu uliye naye. Maana kuna wakati hata matatizo yanakusaidia kuhubiri udhaifu wa Mungu wako. Kwa kuna wakati unamchukulia Mungu kwenye nafasi ama position ya uongo kwa sababu ya mambo ambayo Mungu amewahi kuyaruhusu yatembee kwako, alafu yakakuletea mahubiri tofauti ama kinyume na alivyo yeye. Kwa vile ambavyo wewe unambeba Mungu, vile ambavyo wewe unatembea naye kwenye akili yako ndivyo anavyobakia, kwa sababu ndo sehemu uliyomruhusu akae. Ukimruhusu Mungu akae kwenye position kubwa zaidi ya uaminifu, na yeye anabaki kuwa mwaminifu kwako.
Haleluya. Amina.
Lakini ukimbeba katika hali ya udhaifu na hali ya kushindwa ambayo hata wewe unatembea nayo ya kushindwa, kuna vitu utaviona havitatokea. Si kwa sababu Mungu hawezi kutenda, ila kwa sababu ya nafasi uliyompa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kwanza kitabu kile cha Tito. Kile kitabu cha Tito. Kama kuna mtu atanisomea itakuwa beta zaidi. Kitabu cha Tito ile sura ya kwanza na mstari wa pili.
Nitasoma Tito sura ya kwanza ule mstari wa pili.
Amen. Ndio.
Neno la Mungu linasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 3.
Mstari wa pili tu inatosha, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Anasema katika tumaini aliloliachilia Mungu asiyeweza kusema uongo. Kwanza, imani yako na Mungu ni matumaini na ahadi zake alizoachia Mungu kwako. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika tumaini hilo linatimiza kile ambacho Mungu hawezi kusema uongo. Sio kama umelielewa hilo andiko.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, kama utalirudia itakuwa vyema zaidi. Hebu lirudie tena.
Tarudia.
Ndio.
Katika tumaini la uzima wa milele
Katika tumaini la uzima wa milele.
ambao Mungu asiyeweza kusema uongo.
Huyu ni Mungu na hawezi kusema uongo. Kwanza, tumaini sio la siku mbili. Tumaini sio la miaka miwili. Tumaini sio la miaka mitano sita. Tumaini la milele, ambapo Mungu hawezi kusema uongo. Hawezi akaachilia ahadi ya uponyaji kwako alafu akaachilia mauti juu yake. Alimwahidi Lazaro, akamwambia nendeni muwaambie huo ugonjwa ulioko ndani ya Lazaro si wa mauti, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lazaro alipokufa, yamkini ndugu zake wakasema Mungu amesema uongo. Lakini yeye akaja kuthibitisha kauli yake kwamba no, hapakuwa na mauti kwa sababu nilishasema. Ahadi yake si ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuahidi nini huyo Mungu ambacho